Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo Mungu ametupa. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Leo ni siku ya 20 ya mwongozo wa maombi yetu ya mfungo wa siku 30. Ni siku ya 20. Kuna siku zimepita tayari, siku 19. Tunapoomba hapa, hakikisha unapata siku zingine zilizopita ili uweze kujua nini ambacho tulisema na Mungu alitupa neema ya kuomba kwa ajili ya nini, na ndipo utakutana sasa na maombi ya siku ya leo, alafu unaunganisha, unaomba kwa pamoja. Ninakukaribisha popote ulipo na watumie watu taarifa mbalimbali kwa habari ya kipindi hiki waweze kusikiliza kipindi cha ukombozi wa familia, saa hii ya ukombozi wa familia. Watumie linki kama wanatusikiliza kwa njia ya radio, kama wanatusikiliza kwa njia ya YouTube, watumie watu linki, watumie watu taarifa, watumie watu kipindi hiki. Lakini pia ukitaka tukutumie kwenye WhatsApp uweze kushare na watu kwenye WhatsApp, ama tuweze kukuunga kwenye group letu la WhatsApp, tafadhali wasiliana nami kwa namba 0718 511417, 0718 511417. Tumekuwa na neema hiyo ya mafundisho haya na nataka leo tuombe pamoja kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwako. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza popote pale alipo. Ninauliza neema na baraka zako juu yake. Nauliza kibali chako kiwe juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako inayonena mema, inene mema sasa kwa ajili ya mtoto wako anayetusikiliza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza leo, nataka tuzungumze na kuomba maombi maalum kidogo, ambayo haya ni maombi ya kuondoa vizuizi ambavyo vinakuzuia usikutanishwe na watu sahihi. Lakini haya ni maombi ya kuketishwa na watu wakuu. Maandiko yanasema nini? Kwamba maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 8, maandiko yanasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Mungu anakuketisha pamoja na wakuu. Tumetoka kwenye maombi ya kumwomba Mungu awarejeshe watu muhimu waliopotea kwenye maisha yako. Tumeomba Mungu akukutanishe na watu sahihi. Tumeomba Mungu akutenge na watu wasio sahihi. Sasa tunataka kumwomba Mungu akuketishe na watu sahihi, akuketishe na watu wakuu kwenye maisha yako. Maandiko ndivyo anavyosema kwamba humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humwinua muhitaji na kumketisha na wakuu. Kwa nini asimketishe huyu muhitaji na wahitaji wenzake? Kwa nini asimketishe mnyonge na wanyonge wenzake? Mungu anapotaka kukuinua siku zote atakuinua, atakupeleka kwenye levo ya wakuu, atakuketisha na watu wakuu. Unapoketishwa na watu wakuu, na wewe unakuwa ni mtu mkuu. Unapoketishwa na watu sahihi, Yesu Kristo aliomba kwenye ile Luka sura ya 6 mstari wa 13, aliomba Mungu ampe watu, ampe watendakazi, ampe mitume, ampe wafanyakazi. Sasa aliomba usiku kucha na kesho yake ndipo akaenda kuwachagua wanafunzi wake. Sasa kumbuka Yesu alikaa na wanafunzi kwa miaka 3, lakini aliomba usiku kucha. Watu ambao anakaa nao kwa miaka 3 aliomba usiku kucha. Sasa wewe ambao unakaa na mtu miaka, mtu ambao unatakiwa ukae naye miaka, mfanyakazi ambao unataka ukae naye miaka 10, 20, 30, mume au mke ambao utakaa naye maisha yako yote, unapaswa kumuombea kwa kiwango gani? Unapaswa kuomba kwa kiwango gani? Ikiwa Yesu kwa watu ambao alikuwa anakaa nao miaka 3 tu ilimlazimu kuomba usiku kucha, alafu ndipo akaenda kuwaappoint wale watu. Hivi je, wewe ambaye unaomba, wewe ambao unajua kabisa kwamba ninataka mume, naomba Mungu anipe mume, naomba Mungu anipe mfanyakazi, naomba Mungu anipe business partners wa kuwa naye, unadhani kwamba unatakiwa kuomba kwa kiwango gani? Unadhani kwamba unatakiwa umwombee huyo mtu kwa kiwango kipi? Sasa maandiko yanasema Mungu anaweza kukuketisha na watu wakuu. Tuombe haya maombi.
Omba haya maombi, ni muhimu sana. Kuna watu ambao wana roho ndani yao ambazo hizo roho ndani yao zinawazuia wasikutane na watu wakuu, zinawazuia wasikae na watu wakuu. Kwa hiyo huyo mtu hata akikutanishwa na watu wa maana anawapoteza. Hata ukikutanishwa na watu ambao ni watu sahihi kwenye maisha yako, kuna vitu vitatokea, mtafarakana, kuna vitu vitatokea, mtagombana, kuna vitu vinatokea, hamwezi kuconnect. Yani huwezi kukaa kapu moja na watu wenye heshima, huwezi kukaa kapu moja na watu wakuu, huwezi kukaa kapu moja na watu wakuu ambao watu wenye heshima. Nini maana yake? Maana yake kuna roho fulani ndani yako ambayo hiyo roho inakuzuia, hiyo roho inakuzuia wewe usikutanishwe na watu wakuu. Ndiyo, nataka uelewe hiyo. Na wacha nisome neno la Mungu hapa, labda utanielewa zaidi. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 28. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28 na kuendelea. Yesu alipoingia ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali na kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatelemka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakaeneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona wakamsihi aondoke mipakani mwao. Wakamsihi aondoke mipakani mwao. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kidogo. Yesu alienda ng'ambo ya Wagerasi. Alipoenda ng'ambo ya Wagerasi, alikutana na watu wenye mapepo pale. Watu ambao walikuwa na mapepo wanakaa makaburini. Yale mapepo yaliwatenga na watu wao. Yale mapepo yaliwaweka mbali na watu wa nyumbani kwao. Yale mapepo yalisababisha wawe separate. Kuna mtu unanisikia ambaye umetenganishwa na watu wako, umetenganishwa na watu wa nyumbani kwako. Mtu akikutenganisha na watu wa nyumbani kwako, anakuwa amechukua sehemu ya baraka yako kubwa. Mtu akikutenganisha na watu wako wa nyumbani kwako, anakuwa amechukua sehemu ya mafanikio yako makubwa, anakuwa ameichukua furaha yako kubwa, anakuwa mtu anayeweza kukutenganisha. Fikiri mapepo yamemwingia yule mtu na yanamwambia yule mtu aende akakae msituni, yule mtu aende akakae porini. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe ukiwa na roho chafu, ukiwa na roho ya uharibifu, hiyo roho inakutenga na watu. Hiyo roho cha kwanza inachofanya ni kukutenga na watu. Fikiri, nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba huwezi kufanikiwa bila watu. Mungu alivyotengeneza maisha haya, ameyatengeneza katika utaratibu ambao ni watu ndio wanahitajika kukusaidia wewe kwenda kwenye hatua nyingine. Yaani ili uzaliwe lazima watu wakutane. Yaani kuna baba, kuna mama wanakutana, unazaliwa. Lazima ili uzaliwe madaktari wamehusika. Ili uzaliwe, ulelewe, kuna watu wanakulea, kuna wafanyakazi watakulea. Nataka uone, ili uende shule kuna walimu watakufundisha. Ili upate kazi kuna watu wana kazi watakupa kazi. Ili upate cheo kuna watu watakupa kazi. Hakuna mtu anaweza kufanikiwa bila watu. Ili ufanikiwe lazima uwe na watu na ufanye kitu ambacho kinatoa huduma kwa watu. Bila hivyo huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo mtu yeyote akitaka usifanikiwe anakudisconnect na watu. Kwa hiyo watu ambao wananisikiliza wanasema mimi sitaki watu, sitaki marafiki, sitaki. Kuna shida hapo. Kuna tatizo kubwa. Adui anavuruga. Adui anaharibu maisha yako. Adui anaharibu baraka zako. Kwa nini? Kwa sababu baraka za mtu zimewekwa kwa watu. Baraka za mtu zimewekwa kwenye maisha ya watu. Ni watu ndio wana baraka. Ndio maana unapoomba pesa, Mungu ashuke akakupa hela, lakini Mungu anakukutanisha na watu wenye hela. Unapoomba kazi, Mungu hakuletei kazi. Mungu anakukutanisha na watu wenye kazi. Chochote ambacho unakitaka, Mungu anakupa watu ambao wana neema. Watu ambao wana neema juu ya kitu ulicho nacho. Mungu ndivyo ameweka hivyo. Kwa hiyo fikiri, Yesu amefika ng'ambo ya Wagerasi, ameomba, yule mtu amefunguliwa. Yule mtu alitaka kumfuata Yesu baada ya kupona. Yesu alimwambia hapana, rudi kwa watu wa nyumbani mwako.
Kwa nini? Kwa sababu yule mtu ni baraka kule kwao. Yule mtu, kuna watu kule kwao wamebeba baraka zake. Akifika kule akiwa connected na watu wa kwao, wale watu wa kwao watabadilisha maisha yake, wale watu wa kwao watamsaidia, wale watu wa kwao watamwinua. So katika maisha yako hakikisha kwamba una amani na watu wa nyumbani mwako. Hakikisha kwamba una kibali na watu wa nyumbani kwako. Hakikisha kwamba uko pamoja na watu wa nyumbani mwako. Usigombane na watu, usiwapoteze watu wa muhimu kwenye maisha yako. Fikiri Yesu sasa nikuonyeshe hapa kwamba maandiko yanasema alipomponya yule mtu, wachungaji wakakimbia mjini kueleza. Wale wachungaji wa kondoo wa nguruwe zile wakakimbia huko mjini kusema, jamani, kuna mtu wa ajabu ametokea huko, amemfungua mtu, amemweka mtu, amefanya 1 2 3. Fikiria, kijiji kikaja, watu wa mji wakaja. Walipokuja wakamwona Yesu, wanamsihi Yesu aondoke mipakani mwao. Hiyo ni bahati mbaya kiasi gani? Kuna watu wana bahati za ajabu, wana bahati mbaya. Yaani unajitenga na Yesu, unajitenga na mtu mkuu. Yaani kuna watu roho zilizoko ndani yao haziwapi access ya kukaa na watu wakuu, haziwapi access ya kukutana na watu wa maana. Hivi unakutanaje na Yesu alafu unamfukuza? Hivi unakutanaje na Yesu alafu unasema Yesu ondoka kwetu? Unaposoma Biblia unaona kuna mwanamke yule alikutana na Elia. Elia alikuwa anapita nyumbani mwake, yule mwanamke akamwambia, bwana wangu, na kujengea kabisa nyumba, na kujengea mahali pa kulala, uwe unakuja unakaa hapa. Fikiri hawa wa huku wanamtoa Yesu, hawa wa huku wanamfukuza Yesu, wanamwambia Yesu ondoka mipakani mwetu. Mtu ambaye amewaponyea ndugu yenu aliyekuwa amechanganyikiwa na mapepo, anaishi msituni na porini, mtu huyo amewaponya, alafu ninyi mnamfukuza. Mtu huyo amewasaidia, alafu ninyi mnafukuza. Kuna watu wana roho mapepo ndani yao ambayo hayo mapepo hayawaruhusu wakae na watu wakubwa, hayawaruhusu yakae na watu wa kuwasaidia. Yaani unakutana na mtu wa kukusaidia, unakutana na mtu angeweza akakuoa, unakutana na mtu angeweza ungeweza kuolewa naye, unakutana na mtu ambaye angeweza kukupa kazi, unakutana na mtu angeweza kukupa biashara, lakini huna neema ya kukaa na huyo mtu. Wewe unafukuza, wewe unafarakana naye, wewe unagombana naye, wewe unajitenga na huyo mtu. Unanielewa mtu wa Mungu? Wale watu ni waajabu. Yesu akaondoka. Hiyo ni roho fulani inafanya kazi ndani ya mtu, ambayo hiyo roho inamtenga mtu na watu wa maana, inamtenga mtu na watu wakuu, inamtenga mtu na watu waliobeba baraka zake. Yaani kuna watu wamebeba baraka zako, lakini kuna spirit, kuna roho inayofanya kazi ndani yako ambayo pale unapokutana na mtu wa maana, pale unapokutana na mtu sahihi, unajitenga. From nowhere mnagombana, from nowhere mnatengana, from nowhere mnakuwa separated. Come on. Unakuwa separated na watu ambao wamebeba baraka zako. Wewe unabaki na matatizo yako. Fikiri wanamtoa Yesu pale, wanamtoa Yesu kwenye mipaka yao, na Yesu aliondoka. Wao wamebaki na matatizo yao, wamebaki na vilema wao, wamebaki na vipofu wao, wamebaki na mashida ya uchumi, wamebaki na manjaa yao pale. Hawajui Yesu ana uwezo wa kuomba chakula kikaja wakala wakashiba. Hawajui Yesu alikuwa na uwezo wa kuomba samaki zikawa maelfu, watu wakala samaki wakashiba. Hawajui hilo. They don't care about that. Kuna mtu unapoteza watu wa maana kwenye maisha yako and you don't care. Unasema aondoke, asinitishie, kwani mimi ni nani? Kwani si aondoke? Kwani ni nini? Kwani unadhani ni rahisi? Listen, never lose people easy. Usipoteze watu wa maana kirahisi. Usipoteze watu waliobeba baraka zako kirahisi. Hakikisha hauwapotezi watu Mungu anawaleta kwenye maisha yako kirahisi. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo na kuwapoteza hao watu, kwa sababu watu wamebeba baraka zako. Unapopoteza mtu usidhani kwamba kesho unampata. Unapopoteza, Mungu anakuletea mtu alafu nadhani kwamba sasa kesho utampata kirahisi. Sio rahisi kumpata. Kwa hiyo nataka niombe na wewe hapa. Mungu, Yesu walijitenga na Yesu. Nataka niombe neema ya kuketishwa na watu wakuu. Nataka niombe hiyo roho inayokufarakanisha na watu wa maana. Watu sahihi kwenye maisha yako ikuachilie. Every spirit ambayo inazuia usikae na watu wa maana.
Roho yoyote inayozuia, sijui kama wananielewa. Wanaweza kutokea watu wana nia njema na wewe, wewe unawaza mabaya juu yao, wewe unajitenga na baada ya muda, baada ya miaka unakuja kugundua kwamba ulipoteza watu. Nataka niombe sasa. Nguvu za Mungu zimeshuka hapa nilipo, nasikia uwepo wa nguvu za Mungu na Mungu anakusaidia. Mwombe Mungu rehema, mwombe Mungu toba, mwombe Mungu msamaha. Mwombe Mungu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unisafishe pale ambapo nimekosea, pale ambapo nimefungua mlango adui akapata uhalali na akanizuia nisikutane na watu wakuu, pale ambapo kuna roho zimeingia ndani yangu zimenivaa ili nisikutane na watu wakuu. Omba toba na rehema sahihi. Baba, ninakuomba, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, tumewapoteza watu wengi wa maana, watu wengi wa muhimu, watu wengi sahihi, watu wakuu ambao uliwaleta kwenye maisha yetu, lakini sisi hatukujua tukawapoteza. Tunaomba toba na rehema sahihi, na ni wakati ambao tunakusihi na kukuomba Mungu ya kwamba utukutanishe upya, ya kwamba utupe neema. Wewe ambaye umesema nitakuketisha na wakuu, ninaomba neema ya kuketishwa na wakuu, watoto wako waketishwa na wakuu, maana ukituketisha na wakuu, na wewe na wao hawawezi kuwa wa kawaida, lazima wawe ni watu wakuu. Kila roho iliyoko ndani ya mtu ambayo inakuzuia usikutane na watu wakuu, inakuzuia usikutane na watu sahihi, kila roho ya mafarakano, kila roho ya hasira, na ikuachilie kuanzia sasa, na ikuachilie kila roho yoyote ambayo inakukwamisha, inakuzuia usiweze kukutana na watu wakuu. Na amuru hiyo roho ikuachilie kuanzia sasa. Roho wa Mungu aingie ndani yako na nguvu, akukutanishe na watu sahihi, akukutanishe na watu wakuu. Na achilia hiyo neema ya kukutanishwa na watu wakuu, na achilia huo upako wa kukutanishwa na watu wakuu, na achilia hicho kibali cha kukutanishwa na watu wakuu. Pokea neema ya kukutanishwa na watu wakuu, neema ya kukutanishwa na watu wakuu ninaiachilia ndani yako sasa, ninaiachilia juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Upako wa kukutanishwa na watu wakuu ninauachilia kwako kuanzia sasa, kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea hiyo neema ya kukutanishwa na watu wakuu, ketishwa na watu wakuu. Mungu anayeketisha watu na watu wakuu akuinue. Maandiko yanasema Bwana anamuinua mnyonge kutoka jaani, anamuinua mhitaji kutoka jaani, alafu anampeleka kwa wakuu. Hampeleki kwa wahitaji wenzake, hampeleki kwa maskini wenzake, anampeleka kwa wakubwa. Pelekwa kwa watu wakuu. Neema ya kuwa connected na watu wakuu iachiliwe juu yako katika jina la Yesu. Kibali ambacho adui alikiiba, kibali ambacho adui amekiondoa kwenye maisha yako, kibali ambacho Mungu aliweka ndani yako cha kukutanishwa na watu wakuu. Na wengine mnaota ndoto, unaota ndoto uko na watu wakubwa, uko na viongozi wa nchi, uko na watu wenye heshima duniani, unaota ndoto za namna hiyo. Ndani yako kuna neema, ndani yako kuna kibali cha kukutanishwa na watu wakuu, lakini adui anakwamisha, adui anakwamisha hiyo neema, adui anakwamisha. Ninaondoa kila kizuizi, ninaondoa kila roho inayozuia, kila roho inayozuia ile usikutanishwe na watu wako, ninaiondoa ndani yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Kila roho, kila roho za Wagerasi, kila roho za Wagerasi ambazo zinakutenga, zinakutenga na watu wakuu, kila roho za Wagerasi zinazokufarakanisha na watu wakuu, kila roho za Wagerasi zinazokufarakanisha na watu wakubwa, na watu wenye heshima, na watu wakuu, kila roho inayokufarakanisha na watu wakuu haina mamlaka juu yako, haina mamlaka juu yako. Na ikuachilie kuanzia sasa, na ikuachilie, ikuachilie kuanzia sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Ninaachilia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuketisha na wakuu, mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuketisha na wakuu kwa damu ya msalaba. Wewe na watoto wako, ninatangaza neema ya watu wakuu kuzaliwa, watu wakuu kuzaliwa, tumbo lako likazae watu wakuu. Pokea neema ya watu wakuu kuzaliwa kutoka kwenye tumbo lako, watoto wako, vizazi vyako, uzao wako wawe ni wakuu, wawe watu wakuu.
Wawe watu wakuu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba. Hautakuwa mnyonge, hamtakuwa wanyonge, hawatazaliwa wanyonge, hawatazaliwa wahitaji katika familia yako. Wazaliwe watu wakuu, wazaliwe watu wenye neema, watu wakuu wazaliwe. Oh, watoto wako, mwite Bwana kwa ajili ya uzao wako, mwite Bwana kwa ajili ya watoto wako, mwambie Bwana, watoto wangu wawe ni wakuu. Shika tumbo lako mwanamke, mwambie Bwana, ninatangaza watoto wangu wawe wakuu, wawe miongoni mwa watu wakuu katika nchi ya Tanzania, wawe miongoni mwa watu wakuu katika taifa la Tanzania, wawe miongoni mwa watu wakuu katika ulimwengu tulio nao. Pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, pokea hiyo baraka katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Neema na mafuta, mafuta ya kuwa mtu mkuu. Ninakuanoint, ninakupaka mafuta, ninaachilia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Oh, mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Biashara yako ikutanishwe na watu wakuu, kazi yako ikutanishwe na watu wakuu, kampuni yako ikutanishwe na watu wakuu, wateja wako wawe miongoni mwa watu wakuu, miongoni mwa watu wakuu wawe ni wateja wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu anayekuketisha na watu wakuu akuinue sasa. Hiyo neema iwe juu yako sasa, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Neema ya watu wakuu, neema ya kukutanishwa na watu wakuu iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako. Kutanishwa na watu sahihi, kutanishwa na watu wakuu, kutanishwa na wafalme na makuhani, kutanishwa na wafalme na makuhani kwa damu ya msalaba. Milango ifunguke na njia ziwe wazi za wewe kukutanishwa na watu waliobeba baraka zako. Yeyote aliyebeba baraka zako, yeyote aliyebeba cheo chako, ninakuunganisha naye, ninakukutanisha naye kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote mwenye kazi yako, yeyote mwenye kazi yako, yeyote mwenye cheo yako, yeyote ambaye ni mume wako, yeyote ambaye ni mke wako, ninakuunganisha naye kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, ninakuunganisha naye kwa damu ya msalaba, ninakuunganisha. Mwambie Bwana kwa habari ya mtu sahihi, mtu ambaye ulitaka uunganishwe naye, mtu ambaye ulitaka ukutanishwe naye, huyo mtu unganishwe naye, huyo mtu muombe Bwana, muombe Bwana kuunganishe naye sasa hivi. Mwambie Bwana, ni mume wangu, nikutanishe na mume, nikutanishe na mume, nikutanishe na mke, nikutanishe. Wao, kutanishwa na watu wakubwa. Mwambie Bwana, niunganishe na watu wakuu. Kama kuna jambo lako limekwama, pokea hiyo neema ya kukutanishwa na watu wakuu kwa jina la Yesu. Baba, tuunganishe. Baba, naachilia huo upako, naachilia hiyo neema, naachilia hicho kibali, naachilia hiyo neema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Watu waliobeba baraka, watu waliobeba baraka zako ukaunganishwe nao. Wiki hii iwe ni wiki yako ya kuunganishwa na watu wakuu. Mwezi huu ni mwezi wako wa kuunganishwa na watu wakuu wamebeba baraka zako, waliobeba mafanikio yako, waliobeba kibali chako, waliobeba heshima yako, watu ambao wamebeba kuheshimu, watu ambao watakuheshimu, wamebeba baraka zako. Pokea hiyo neema kwa damu ya msalaba. Ombea watoto wako wakutanishwe na watu wakuu, wawe ni watu wakuu, wakutanishwe na watu wakuu ili na wao wawe watu wakuu. Omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba huo upako wa kukutanishwa na watu wakuu. Vizuizi viondoke, kila roho inayokwamisha, kila roho inayokwamisha, kila roho inayokwamisha, kila roho inayokwamisha. Kwenu kulikuwa na watu wakubwa, watu wakuu walizaliwa, walikuwa ni viongozi, walikuwa ni watu wenye heshima, lakini adui amepiga hiyo neema. Hiyo neema haipo tena. Hakuna mtu mkuu anazaliwa tena kwenye hiyo familia yako. Sasa watatoka, sasa watazaliwa, sasa watakuwa wakubwa. Hiyo neema inarudi, hiyo neema inarudi, hiyo neema inarudi, hiyo neema inarudi, inarudi kwenye familia yako. Unapokea neema ya familia yako kuwa wakubwa tena, kuwa watu wakubwa, kuwa watu wakuu. Kibali ambacho kiliibiwa kinarejeshwa tena, kinarejeshwa tena katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa neema, Baba, asante kwa baraka, Baba, asante kwa kibali. Watu wakuu wanazaliwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa hiyo neema ya kurejesha kibali, kibali cha watu wakuu ndani ya hiyo familia, kibali cha watu wakuu kinarejeshwa kwako. Unarejeshwa, unabadilishwa kwenye level, kwenye viwango vya kibiashara. Oh, unabadilishwa, unaunganishwa na watu wakuu. Biashara yako inaunganishwa, inaunganishwa na watu wakuu katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa mkuu, pokea neema ya kuwa mkuu, neema ya kuwa mkuu, neema ya kuwa mkuu, kibali cha kuwa mkuu, kibali.
Cha kuwa mkuu katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawe mtu mkuu, wewe na nyumba yako mkawe wakuu, wewe na watoto wako mkawe wakuu katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya kuwa mtu mkuu, neema ya kuketishwa na watu wakuu imeachiliwa juu yako na imeachiliwa juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Natamani uendelee na maombi haya, usiachie hapa. Endelea kuomba na kuomba na kuomba. Leo ni siku yetu ya 20. Endelea na maombi haya. Hakika kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Mungu anaachilia hiyo neema. Hautaona hili sio jambo la kawaida. Unapokutanishwa na watu wakuu, na wewe unakuwa mtu mkuu. Maandiko yanasema Mungu anapotaka kumuinua mtu, anamtoa mahali alipo, anampeleka kwa wakuu. Anamtoa mahali alipo, anampeleka kwa watu wenye heshima. Unapopelekwa kwa wakubwa, na wewe unakuwa mkubwa. Unapopelekwa kwa wakuu, na wewe unakuwa mkuu. Mungu anaenda kubadilisha hiyo protocol yako. Mungu anaenda kubadilisha aina ya watu waliokuzunguka. Utazungukwa na wakuu pia, utazungukwa na wakuu pia, utazungukwa. Paulo alisema, nilipokaa na wenye haki nilikuwa mwenye haki, nilipokaa na wanyonge nilijifanya ni mnyonge. Paulo alipewa watu wote, alipewa wanyonge na alipewa ambao sio wanyonge. Mungu akupe watu wote, akupe wanyonge, akupe na wakuu, uunganishwe na watu wote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Watu waliobeba baraka zako waziachilie mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Nataka nikupe namba ya simu, mtu wa Mungu. Unataka tukuunge kwenye group la WhatsApp, nitumie ujumbe kwenye namba hiyo 0718 511417, 0718 511417. Tuma ujumbe wako hapo, naambie mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa na ujumbe huu na nikuunge kwenye group letu na maombi, na tutakuwa tukiendelea kuwasiliana. Mungu akubariki na kukuinua. Tumia watu mbalimbali ujumbe huu, subscribe, share na kulike, na Mungu akubariki. Kwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia, na kutakia neema ya kuwa mkuu iwe juu yako katika jina la Yesu, na uketishwe na watu wakuu.